Haya. Familia Baba Raila Amolo Odinga, Speaker wetu Wetangula and all protocol observed. Watu wa Homa Bay, hebu salamu ya Charles kwa hewa. Yangu ni haraka. Ya kwanza naleta risala za rambirambi kutoka kwa familia yangu na watu wa Vihiga na watu wote wa Ingo. Wamesema nikuje niseme pole kwa sababu Ong'ondo Were alikuwa rafiki yao mkubwa. Jambo la pili, mimi nina huzuni kwa sababu mimi ni miongoni mwa wale ambao walionana na Mheshimiwa Were dakika za mwisho, alafu akapotea. Nilikutana na yeye pale KICC ambapo tuko na ofisi pale, na Mheshimiwa Were alikuwa kwa simu anaongea, he was in a very tense conversation, na akaniita akanishika mkono ati anataka kuniambia mambo ya ODM ya Homa Bay. Sasa mimi nikakaa pale for 10 minutes, yeye anaendelea. Nikangoja, nikangoja, baadaye nikamwacha kama anaendelea kwa simu. 1 hour later nikapata ripoti ndugu yetu ametuacha. Kwa hivyo I want to ask the investigators, I think the phone records of Honorable Were will tell you the planners and the schemers of his death. Hiyo investigation muangalie hiyo. Jambo la pili, mimi sitaongea sana vile Sifuna ameongea, lakini I want to say one thing. We are now burying the second son of Homa Bay, who was true to the party, who was loyal to the party, and who was committed to the party. Wa kwanza alikuwa ni Senator Gerald Otieno Kajwang. Wa pili sasa ni huyu. And Kajwang taught us one thing, that the basic rule of ODM party is total loyalty and fidelity to the party. Kwa hivyo wale ambao mnayumba yumba kidogo, today you must get a lesson that ODM members must be ideal and true members like Honorable Were here. Jambo la mwisho, nimesikia wenzetu wa Kenya Kwanza wakituambia kwamba tuendelee kuwashika. We have no problem. Lakini niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nataka niwakumbushe kama mmesahau that we have an MOU on 10 important issues affecting Kenyans. And these 10 important issues are the issues that took Kenyans to the street. Don't forget about those 10 issues. The matter of cost of living, very important and very dear to Baba. The matter of devolution to us. The matter of inclusivity and the other 10 issues. Don't forget about that because nimeanza kuona ni kama mnasahau. And Sifuna, you are the Secretary General of the party. Unasema ulikuwa unataka hii kiti yangu, lakini baba alijua wewe ndio unajua kujibizana na hao watu. Mimi unajua saa zingine nakuwa mpole. We will continue pushing for the interests of Kenyans. And Baba is here. ODM members, we want you to learn something from Charles Ong'ondo Were. And even at some point, Charles told me that he wants to be the chairman of ODM in Homa Bay. Lakini mimi nikamwambia, wewe hata umepita kuwa chairman wa ODM Homa Bay. Wewe inatakana ukue Unasaidia baba kazi ya Nyanza mzima kwa sababu ya loyalty yako and commitment to the party. So we have lost a great son of the party, a son of Homa Bay. Tunamwambia Were, rest in peace. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante, Senator Osotsi. Apologies for rushing you because the rains are coming. Senator Oburu Odinga is a trustee of the party, is our elder, is a reservoir of wisdom, and above all, is a leader of all the youth within this movement. Karibu, Senator Oburu. Afterwards, we'll hand over to the governor.